Pia tuweze kupumzisha mapema.
Wanachama wa bodi kuu ya uongozi wa muungano wa vyama vya wafanyakazi nchini COTU wamesema kuwa Francis Atwoli atatetea nafasi yake ya katibu mkuu wa COTU. Wakizungumza jijini Nairobi, wanachama hao wamefutilia mbali madai kuwa katibu mkuu Dr. Francis Atwoli atastaafu hivi punde. Haya yanajiri siku chache baada ya Atwoli katika mkutano na wafanyikazi na viongozi 2000 waliochaguliwa wa COTU alipodokeza uwezekano wa kustaafu kutoka kwenye wadhifa huo. Wajumbe hao wameelezea imani yao kwa uongozi wa katibu mkuu wa muungano huo na kwamba wao watampigia kura katika uchaguzi ujao mwaka 2026.
And there are people who are lobbying out there, assuming that our Secretary General is not going to contest. We want to clarify and say that Dr. Francis Atwoli is still our Secretary General and is going to contest to defend his position come election time next year. We still have a lot of confidence in his leadership. To say that he is leaving soon is relative. Soon could be 10 years to come, 15 years to come.
So these 48 unions being the affiliates of COTU, they have the mandate to elect whom they want, but not from the street.
Kwa hivyo hata mimi ni mmoja nimekutana na watu kwa barabara, busybodies wanasema iko vacancy COTU. Sasa sijui hiyo wametoa wapi? Sisi pia kama board members wa COTU tayari tumeshamalizana mambo ya kuendorse Dr. Atwoli 2026 election kama kiongozi wetu.
It's portraying people who are angry for power. And they think COTU position, by the fact that Dr. Atwoli said he might be exiting soon. I mean, it's an opportunity for politicians to come and clamor for those positions.
Mabadiliko ya hali ya hewa, umaskini, ukosefu wa elimu kwa mtoto msichana na mila potofu.